Siku ya leo kitu kinacho trendi ni kuhusiana na vyama vya siasa kwenda kusain maadili ya uchaguzi, si ndio? Sasa kama nilivyokuwekea hiyo story kwamba katibu mkuu wa Chadema yeye amegoma kwenda, na huo ni msimamo wa chama kwamba Chadema wao wamegoma kushiriki katika kikao hicho na tume ya uchaguzi, na hivyo hawato sign fomu hiyo ya maadili ya uchaguzi. Sasa Godbless Lema kupitia ukurasa wake wa X naye amekuja kuzungumza kuhusiana na utiaji sign wa maadili hayo. So Lema kupitia X ameandika, maadili ya uchaguzi yasiyo na maadili hayawezi kusainiwa na chama chetu. Kama kungelikuwa ni kusaini fomu ya uhalifu wa uchaguzi, nafikiri kama JJ kwa maana ya John Mnyika angeweza kwenda kusaini. Kazi ya tume ya sasa ni kuratibu uhalifu katika uchaguzi na sio kazi nyingine. Endeleeni kushupaza shingo. Hayo yamewekwa na Godbless Lema kupitia ukurasa wake wa X. Huyu anasema, unaendaje kushiriki uchaguzi huku mwenyekiti wako yupo gerezani ili mpinzani atangazwe, na ni lazima watu wapigwe, watekwe na wafe kabla ya hata mchakato kuanza. Wagombea wanaenguliwa na tume. Mfano mzuri ni mwaka jana tu CCM ni ile ile na haiwezi kubadilika. Wakiwa wanasema siku civics imefutwa na kuingia somo la historia na maadili kwa sekondari. Hapo ndo nilipoona wanafunzi wapya watamisi topic za democracy na government. Hii itatengeneza watu wasio na uvumilivu kisiasa na kutokuwa na maarifa juu ya democracy. Okay, wameweka picha, anasema tume kama tume. Wanasema kama hii form haijasainiwa hivyo rasmi Chadema imejitoa kwa uchaguzi, na kama Chadema imejipangaje, maana uchaguzi huu utapita bure. Ikifanyika reforms, Chadema itakuwa na uhalali wa kurudi. Binafsi uchaguzi huu bila Chadema sitashiriki. Yamezungumza hivyo, wanasema huu ndio mwisho wa ulaghai na uhuni unaofanywa na serikali kwa Tanzania. Ndani ya serikali kuna kikundi cha watu wachache sana kilichojipa mamlaka ya kufikiri na kuamua kwa niaba ya Watanzania. Hii haikubaliki. Kama ni uchaguzi, wacha wakashiriki polisi na chawa wanaowalipa. Yameandika hivyo. Huyu anasema Chadema ya sasa inabeba matumaini ya Watanzania mabegani mwake. Mauaji na utekaji unaoratibiwa ni sababu ya mfumo mbovu wa uratibu na usimamizi wa uchaguzi. Kusaini ni kubariki uovu unaofanywa. Hashtag no reforms no election. Hakuna kusaini udhalimu. Tuungane kubadili taswira ya nchi. Yameandika hivyo. Huyu anasema absolutely. Hayati baba wa taifa aliwahi kutokukubaliana na rais wa Ghana Nkrumah na kumwambia ya kwamba hawezi kuwadanganya watu wote kwa wakati wote. Maadili danganyifu kwenye uchaguzi zetu lazima yakome na yakomeshwe. Huyu anasema kaka, tunawategemea, msituangushe, msimamo ni mmoja tu, no reforms no election. Huyu anasema matumizi yasiyo na tija ni pamoja na kuendesha ofisi ya tume ya uchaguzi na ya msajili wa vyama vya siasa. Hizi ofisi mbili sioni umuhimu wake na ni matumizi mabaya ya kodi zetu. Orodha ni ndefu ya ofisi zinazotakiwa kufutwa ikiwa ni pamoja na za mikoa na wilaya. Wanasema reforms kila Mtanzania apiganie, kwa sababu mwizi wa kura hawezi kukupatia ajira, hawezi kuboresha maslahi ya wafanyakazi, hawezi kuheshimu haki za watu, ni mtu mwenye majivuno na kiburi. Yanasema kabisa, na huu ndo msimamo unaotakiwa. Ipo siku tu isiyo na jina hawa. Okay, sawa, yeye amezungumza hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo, huo ni mtazamo amini na maoni ya watu, lakini kwa kile ambacho amekiandika Godbless Lema kwamba maadili ya uchaguzi yasiyo na maadili hayawezi kusainiwa na chama chao, kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakiwezi kusaini maadili hayo ambayo yeye anahisi hayana maadili. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.